Samaki mnyama gani? Nyama asiye na mkia. Nazungumza na mama mwana mtoto akanilukia. Utanitozaje nauli na chombo sijakiingia? Utapataje asali wakati taarifa hujazifuatilia? Kaa kitako ndio mwanzo mkoko na alika maua. Waislamu kote nchini wametakiwa kuwa wastahamilifu katika ndoa zao. Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi Ali Mbwana alipokuwa akizungumza katika hafla ya ndoa ya kijana Mohamed bin Azan iliyofanyika wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Ndoa hiyo iliyofungishwa na naibu Chief Kadhi wa Tanzania Sheikh Ali Ngeruko katika msikiti wa Istikama Mwasele mkoani Shinyanga na baadaye kufuatiwa na hafla fupi iliyofanyika wilayani Kahama.
Cha kwanza kikubwa ni ustahamilifu. Ndoa inajengwa na ustahamilifu. Umstahimilie mkeo kwa namna yoyote ile iwayo, kwa sababu tayari ushajenga mahusiano na ushajenga udugu baina yako na mkeo na familia yake. Ndani ya maisha yetu kutapita maneno mengi ambayo yanaweza ukayaona na mwelekeo ya kuharibu ndoa. Uwe mwepesi wa kufahamu kwamba ndoa lazima iingiwe na maneno maneno, lakini yale maneno isiwe ni sababu ya kupelekea mpaka kufarakana, mpaka kuachana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema abghadul halali talaq, halali ambayo Mungu anaichukia sana ni kuachana. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam atufundisha hivyo. Kwa hiyo uwe mstahamilifu, kamata kipande hichi cha ustahamilifu. Pana maelezo mengi, uwanja wake ni mkubwa, lakini sitaki kwenda katika uwanja, nataka kugusagusa tu. Jingine ni kujenga mapenzi ya kubadilishana, alhubbu almutabadal, kubadilishana. Jenga kumpenda mkeo kama vile ambavyo inatakiwa ajenge mke kukupenda wewe, na kuzuia milango ya fitna, unafiki, maneno mabaya, maneno ya jobless, maneno ya maskani, yale hayahusiani na ndoa yako. Ndoa yako ni kitu mbali, maskani ni jambo mbali. Usichukue jambo la maskani ukalileta. Wale watu wa maskani kazi yao ni kuharibu ndoa za watu, alafu yeye anakaa vizuri, yeye anaharibu tu kwamba yeye anataka kuchezea, anapiga mbao mara moja. Hii mke anichezee, yaani anakuamrisha wewe ndio ukampige mkeo, lakini yeye akirudi wala hana uwezo wa kumwambia mke, hana uwezo wote, ikifika pale kanywea tu. Sasa sana yule alikuwa akimpiga mkewe, kisha mke akaona leo nasema, akasema asadun alayya wa fil hurubi naama, wewe ni simba juu yangu mimi, lakini huna ushujaa wowote huko vitani. Wewe huko vitani ni kama mbuni tu. Maneno yanatoka kwa mke kumwambia mume. Na Mungu amewapa wanawake uhodari wa kusema, na maneno lake moja unaweza ukafa. Neno lake mwanamke moja tu unaweza ukatafuta mlango au ukatafuta ukafa.